Okay, ndugu na marafiki, tumekuja tena Jumamosi safi tulivu. Wacha tuendelee na moto wetu leo mapema mapema kabisa. Chombezo letu ni lile lile, dadake mume. Tunaendelea maana tulishia sehemu ya 4, leo tunaendelea sehemu ya 5 ili tujue nini kilijiri na nini kiliishia kutoka pale, nini kiliendelea kutoka pale tulipoishia. Maana tulipoishia ni pale ambapo Farida hisia kali zimeanza kumpanda, hisia za kimapenzi juu ya nani, hisia za Deonora zimepanda juu ya Farida wifi yake. Maana kamshuhudia akiwa anajichua, akajikuta ameanza kumpenda. Na baada ya kuona lile tukio akawa amejikumbuka yeye Deonora wa zamani, akakumbuka moja ya tukio aliwahi kufanyaga nyuma ambapo alikuwa ana mahusiano hayo hayo ya jinsia moja na Lucy. Mtoto mmoja hivi, kama mamake ni mtu wa dini lakini mtoto mwenyewe ndo mcharuko. Na mara ya mwisho anakumbuka pia alishawahi kulala na huyo mtoto chumbani kwake. Walikuwa wanafanya mapenzi ya jinsia moja chumbani kwa Lucy, wakati huku mama yake wa Lucy akiwa sebuleni. Na mama wa Lucy hakuweza kuhisi chochote, na waliweza kumdanganya pale, wakajitetea, jambo likawa limepita na mapenzi yao yaliendelea. Ila historia haikuonyesha mapenzi yao yaliishia vipi, lakini nadhani wakati ulikuwa sio rafiki kwao, basi kila mtu akaendelea na maisha yake mbele. Ni moja ya kumbukumbu ambazo alizikumbuka Deonora. Baada ya kuzikumbuka ndio akarudisha sasa hisia sasa kwa huyu Farida ambaye ndio wifi yake, ambaye anamchunga, hataki achepuke. Na muda wote wanakuwa wote, na yeye anatamani atoke aende kwa Boni, na yeye anachungwa hivyo, ikawa ni utata pale. Basi wacha tuendelee leo tuone, je, tayari Deonora na hisia za kimapenzi na jua nani ya wifi yake, je, kiliendelea nini hapo? Akafanyeje? Hatua gani ilichukuliwa? Basi wacha tuone ilikuwaje. Tuendelee sehemu ya 5, dadake mume, chombezo. Haya, tunaendelea. Narudia kusema hisia za kimapenzi zilikuwa kali kwa Deonora. Jina la Farida ndio lilikuwa la kwanza kichwani mwake kati ya watu waliohisi wanafaa kumpa tiba. Kwa mwingine inaweza kuwa ajabu, ila kwake ni kawaida, sababu ni vitu alivyozoea, ni maisha aliyoyaishi mwanzo kabla ya kuingia kwenye ndoa. Hivyo kama tamuini Farida haitakuwa mara ya kwanza, ila anakumbushia moja ya vitendo vya kihuni alivyowahi kufanya. Ni aina nyingine ya mateso bila chuki Deonora alikuwa anapitia. Akawaza ni vipi itawezekana, atafanya vipi kumsogeza binti mwenzie karibu. Kati yao hawa wawili kulikuwa na kauzibe ambako kama angejitosa kukavunja moja kwa moja kangemwangushia kwenye shimo la uharibifu wa tamaduni na uasi wa kidini. Ingawa walikuwa karibu wawili hao, lakini sio ule ukaribu ambao aliutaka. Zaidi Farida na hasira juu yake, hicho nacho kilichangia kumwazisha. Ni kwa namna ipi atatumia ili aweze kumuondolea chuki zake, amsogeze karibu, wawe marafiki, kisha zaidi ya marafiki. Usingizi ukamwotea akiwa bado katika hali ya kuwaza. Akalala mwili ukiwa shagala bagala bila kujifunika vizuri. Asubuhi hiyo ikawadia taratibu kwenye ile siku nyingine. Akashuka kitandani Deonora, kisha akashtuka kitandani, kisha akainua mgongo na kukaa ili kuweka mwili wake sawa kabla ya kutoka. Zile kukuru kakala na mtikisiko wa vyombo jikoni ndio vikampa picha kuwa Farida tayari ameshaamka. Ilipomjia akili hiyo ikaambatana na kumbukumbu za tukio aliyoshuhudia jana yake usiku, vile alivyomwona Farida anajichua. Moyo ukamwenda mbio sana, hasa alipowaza juu ya nia iliyomtuma kuwa ajitusu kumlaghai wifi yake huyo ili waingie kwenye kale kamchezo.
Hapo Londo ikamuuma zaidi. Lile wazo akaliona la kipuuzi, hasa nia yake akiweka bayana kwa mtu kama Farida, na vile alivyo hana akili ya kutulia, anaweza mtangaza mtaa mzima. Nikichepuka na Boni muuza nyama kisha nikafumwa, mzani unaweza kuwa sawa kwamba watakuwepo wa kunitetea, watakuwepo wa kunipa lawama, ila kwenye ishu hii ya upinde dunia nitakuwa nimeibeba kwenye shingo. Aliongea Deonora kabla hajatoka kule chumbani. Sasa mpango wake ukabadilika, akarudia wazo la awali la kutafuta nafasi ya kwenda kula raha na Boni muuza nyama na sio Farida wifi yake. Akachomoka kitandani akiwa na mwendo wa mtu aliyekwepa kuamsha lawama. Alivaa dela lililochakaa kwa kupendeza, akiwa na tahadhari kama paka aliyeingia jikoni. Alipokutana na Farida sebleni, moyo wake ulianza kudunda kama ngoma ya jando. Farida alikuwa tayari amekaa mezani, macho yake yanamwangalia kwa mtazamo wa najua, lakini ngoja tusimulie. Deonora alijikakamua kutabasamu, kisha akapika sauti ya kicheko cha kujificha. Wifi, umeshaamka? Nimeamka mapema kidogo leo, nataka nipitie kwa Boni, anashusha nyama mpya, alisema kwa sauti ya unyenyekevu ili ya mtu aliyeomba radhi kabla hajakosea. Lakini hakucheka. Alimwangalia Deonora, lakini Farida hakucheka. Alimwangalia Deonora kama mtu anayemnyoshea mtoto kijiti huku anampiga na macho. Sawa, Boni wa nyama au Boni wa ndimi za usiku, alitamka polepole kama mtu aliyesoma hukumu ya kesi ya mahaba. Deonora alihema kwa upole, hakuweza kukana lakini hakuthibitisha. Badala yake alikishika kikombe cha chai na kukibinua kimya kimya, akakitazama kama vile majibu yake ndo yapo humo ndani ya chai. Wewe wifi bwana, unaniangalia kama nimebeba kabati lote la jikoni. Mimi sio mtu wa hivyo, nataka tu kwenda kuchukua kipande cha nyama ya supu. Nataka supu tu, alisema huku akiweka kiganja kifuani kwa heshima ya Uswahilini. Farida alitabasamu kwa upande mmoja, lile tabasamu la mtaani lenye maana zaidi ya maneno. Akainua polepole na kumkaribia Deonora. Alimwangalia kwa jicho lenye maswali ya ndani, kisha akamnyoshea kijola. Najua jana uliona, najua pia ulitaka kujua zaidi, lakini usijilinganishe na Boni wa viuno. Mimi na wewe tuko nyumba moja, na hapa ndani kila jicho lina kamera, ila si kila kamera utangaza. Deonora alinyamaza. Moyo wake ulifunguka, lakini hakuna neno lililotoka. Mdomo ulifunguka, lakini hakuna neno lililotoka. Alichukua kijola kwa mikono miwili, ndani yake kilikuwa na hela, akaitoa, akaikunja na kuishika kifuani. Sauti yake ilitetemeka, lakini macho yalikuwa yameanza kuwa na mwanga wa kujielewa. Samahani wifi, sio kwamba najaribu kukukosea, najifunza tu, najifunza kutoka kwako. Farida alimtazama kwa sekunde chache, kisha akapepesa macho na kupumua kwa nguvu. Basi jifunze vizuri, maana hii shule haina likizo na mkufunzi wa kwanza ni siri. Kinywa chako kibaki na kazi ya kula na kuvuta sigara kama ulivyozoea. Sio nisikie umekitumia kuongea habari za Dito, Fireboy wangu kwa kaka. Sawa, nimekuelewa. Lakini jua kujua kwako hakuniondolee hata moja ya majukumu yaliyonileta hapa. Hata ukijitia akili ya kasuku kulopoka siri yangu kwa kaka, nami nitasema siri zako wewe na muuza nyama, na utakuwa mstari mbaya kuliko mimi, maana wewe ni mke kipita njia tu. Mimi Dani kwake ni kaka, ni dada wa damu. Alitangulia nami nikafuata, hivyo ukaribu wetu hauwezi kutenganishwa kwa makosa. Upo hapo. Haya, rudisha bodi zako ndani, na sitaki nione umetoka nje. Deonora alimtazama Farida kwa utulivu kama raia mbele ya rais anayehutubia. Baada ya kuona mwanamke huyo Kama kamaliza kuongea, alitoka kimya kimya na kurejea chumbani kwake. Alirudi chumbani kwa mwendo wa kuchoka, akifuta jasho la maumivu ya kunyang'anywa usingizini, ule usingizi wa tamaa. Farida alimkatisha tamaa ya kwenda kwa Boni muuza nyama, na sasa alibaki naye ni kelele za mwili wake wenyewe. Aliingia chumbani, akafunga mlango kwa nguvu ya upole kama mtu aliyekasirikia moyo wake. Akavuta soksi moja na kuitupia kwenye kona ya godoro. Kisha akatoka, akasogea kwenye drawer, akachomoa kijisigara chake cha dhahabu, kile chenye harufu ya vanila, kilichokuwa kimemletea angalau ukimya wa dakika chache. Alikiweka mdomoni, akawasha kwa umeme wa kuchoka na kukata tamaa. Maana mazingira ya upweke, kila mtu alikuwa anamdanganya. Hakumwona mtu wa karibu na wala hakumpata mtu mwenye kusema ukweli. Mtu pekee rafiki aliyemwona anamwamini na ambaye ni wa karibu ni sigara yake. Akaikamata vizuri na kuitia kwenye kinywa. Akavuta pafu la kwanza likaenda tumboni, la pili likapanda kichwani, pafu la tatu likauzunguka moyo, na ndipo mawazo ya jana usiku yakarudi kwa nguvu zaidi. Macho yake yalielekea juu ya dari, lakini akili ilizama kule alikomwona Farida akiwa na nguo ya ndani nyekundu iliyokuwa imemkalia kama dhambi ya kualikwa. Ile sura ya Farida akiichezea ilibuka tena kichwani, ikawa kama filamu ya siri iliyochezwa kwa sauti ya kiu. Hivi ni nini hiki anachonifanyia huyu mwanamke? Alijisemea Deonora kwa sauti ya kupapasa. Ananikosesha usingizi, anakata maombi yangu, alafu ananichanganya kwa viuno vya kutojua. Kabla hata moshi haujapotea, mlango wa chumba ulifunguliwa. Farida alisimama mlangoni, mikono kiunoni, macho yakitembea kama askari wa ukaguzi. Abaya alovaa lilizichora bayana chuchu pale kifuani. Uchomaji ulioleta utambulisho kuwa ndani yake hakuna chochote alichovaa. Na hapa unaita chumbani? Aliuliza kwa kejeli ya ladha ya dharau. Mwanamke, kichwa kimekujaa moshi wa misigara mpaka ubongo una masizi. Ndio maana unakosa ustaarabu. Mpangilio kama mtu aliyekosana na maisha. Vitenge vimechoka kuliko mapenzi ya form 1. Deonora alinyamaza, akapuliza moshi wa kimahaba. Lakini ndani ya mwili wake ulianza kutetemeka, sio kwa hofu tu, bali kwa hisia zilizojaa mapigo ya siri. Farida aliingia zaidi ndani, akapapasa godoro, akavua shuka lililokuwa limening'inia juu, akapanga vitu mezani kwa fujo ya kisasa. Kisha akamtazama Deonora kwa jicho la mimi ni wifi, lakini usinione kama kasichana ka kawaida. Hata chumba tu hukitunzi. Mke wa mtu lazima uwe na nidhamu. Wewe mchafu hadi kwenye godoro. Umezoea au umezoea kung'ata ndizi kabla haijaiva? Deonora alitabasamu kwa ndani, macho yake yakitulia kwenye midomo ya Farida. Ile midomo iliyokuwa ikisema maneno makali, lakini yeye aliona ni kama inatoa busu la mshawasha. Moyo wake ulianza kumhadaa. Huyu wifi akichelewa kusema neno moja laini, nitajikuta nimeshampulizia hisia bila kudhamiria, aliwaza Deonora. Akavuta tena sigara, akalaza mgongo kitandani, huku macho yake yakimbeba Farida kimtindo. Hisia zilikuwa zimefika pa kutamani kugusa, kutamani kunusa ngozi na kubembeleza mdomo kwa mdomo, lakini hofu ya kuwa mkwe aliyepitiliza mstari ilimvuta nyuma kama breki ya roho. Upande wa Farida, wifi yake mwenye leo ufukunyuku, hakuwa na akili ya kumtazama Deonora kwa jicho la tatu. Akazidi kujisogeza ndani ya chumba na kuinama kwenye uvungu wa kitanda. Deonora akiwa kitandani aliweza kuona mvimbo wa visiwa viwili vya pwani Vilivyoshikiwa mamlaka na nyonga. Cheki, kuna minguo mingine uliweka huku uvunguni kwenye dishi. Huwezi kufua, huna muda. Muda ulionao ni wa kwenda kwa Boni muuza nyama na kushinda nyumbani unavuta misigara, aliongea Farida huku akivuta dishi la nguo uvunguni mwa kitanda cha Deonora, kile anacholalaga na Dani mume wake ambaye kwa yeye Farida ni kakake. Okay, mdau, leo tunapiga ndefu ndefu kidogo, wacha tuendelee. Hapo ni break kidogo, afu tunaendelea na moto wetu. Okay, sasa tunaendelea. Sasa Farida ameingia chumbani kwa Deonora ambaye ni wifi yake, anakagua mpangilio wa vyumba nini, shagala bagala, anaweka sawa. Na wakati mke mwenyewe yuko hapo pembeni anavuta sigara, hajui kwamba Deonora ambaye ni mke wa kakake ana hisia za kimapenzi juu yake. Haya, amemzuia kwenda kwa Boni muuza nyama akatulize hisia zaidi, amemfuata tena chumbani kwake. Nini kitaendelea? Wacha tuone. Majibu yake yako hapa hapa leo. Okay. Alichoambiwa sidhani kama alielewa. Ilionyesha tu wazi kuwa kachanganyikiwa kwa ile tazama ya macho. Mrembo Deonora akaitoa mdomoni sigara yake iliyovutwa kwa kiasi cha kutopata mwokotaji kama ingetupwa njiani. Akaizima kwa kuigandamiza kwenye ukuta wa chumba hicho ulio upande wa kushoto. Upande wake wa kushoto. Kisha akakiachia hicho kipisi kidondokee chini ya uvungu kupitia ule upenyo mwembamba ulioachwa na uwazi wa mbao ndefu ya kitanda. Hisia zilimjaa kijibani, tena zikachanganyika na hila, hasa akikumbuka mabaya aliyokuwa anafanyiwa na wifi yake. Halafu leo ndo kajichanganya kuingia chumbani kwake. Akaapa kulipa kisasi, ila kisasi kilipwe kupitia dhambi. Ni dhambi ile iliyoanza kumwendesha akili kwa kasi. Moyo ulimpiga haraka kama alamu ya mashine ya mgonjwa mahututi aliye sekunde za mwisho. Kwenye mdomo wake wenye lipsi pana kiasi ulio wazi ulitoka moshi taratibu uliojaa kiasi cha kutoonyesha ulimi wake mrefu mwenye ncha mchongoko kama jani la mua. Alipomaliza kuupuliza, akazisogelea zile pemba unguja za Farida wifi yake aliyekuwa ameinama. Yuko bizi na kuvuta matakataka yaliyo chini ya uvungu wa kitanda cha kaka yake. Jinsi zilivyovimba kutokana na mtindo ule wa kuinama, Deonora alipozitazama akaona ni kama zinamfanyia zihaka. He, wewe nini? Nini sasa? We shuba ya miti. Farida alilalama na kuinuka haraka. Ni baada ya kuhisi bodi zake zinafanyiwa miguso. Haamini kwamba ni wifi yake ndo alikuwa anafanya kile kitendo. Lakini ilimbidi aamini kwa kuwa ndio anayemuona yupo hapo kando. Akamtazama kwa kumkadiria. Deonora wifi yake aliye mwanzoni mwa kitanda. Mguu mmoja upo godoroni, mwingine umeshuka chini na kukanyaga sakafu. Ya kifua kinampanda na kushuka. Ile miguso ya kihisia aliyoguswa na wifi yake ilikuwa na kila sifa za kiutundu. Maana Deonora alijua namna gani ya kushika, wapi akishika mwanamke mwenzake atashikika na kupandwa na morali haraka. Kwa kifupi, yeye ni kama spana malaya yenye sifa ya kuiwezea kila aina ya nati. Anajua namna ya kutafuta, namna ya kujua haraka ulipo ufunguo wa hisia za mtu. Hiyo ilipelekea kutomwachia Farida wala kumpa nafasi ya kupumua. Ujinga gani huu? Wewe kudanga. Ama unajisahau unadhani mimi ni Boni muuza nyama? Farida aling'aka na kuuliza. Mng'ako ulionekana kutofanya kazi kwa Deonora. Hakuwa na hofu. Hakuna cha nizamu ya woga wala kumtii ama kumsikiliza kama ilivyokuwa awali. Zaidi anamsogelea kwa mapozi ya haja. Kimkono chake kipo kifuani, kimekamata kingo za shingo ndefu pana ya dela lake alovaa. Anavutavuta, anajishikashika, anamdobolishia Farida kile alichonacho, japo anajua naye anacho. Vile vimacho sasa, namna alivyokuwa anamtazama Farida akajikuta anagundua kumbe kaka yake sio mshenzi. Kumwoa mwanamke huyo hakulogwa, hakukuwa na uchawi, ila kuna vitu fulani vya kipekee vimejificha kwake ambavyo kaka yake huwa anapata.
Akiwa bado anazubaa, mara akajikuta akivamiwa na busu moto lililomlegeza. Akajaribu kumpiga kofi wifi yake, lakini mkono wake ulidakwa na Deonora, kisha akatupia kwenye kitanda. Niache we mjinga, acha ushetani! Farida alizidi kulalama. Wakati huu sauti yake ilizidi kupoteza ushawishi kwa mlalamikiwa ambaye tayari kashalifunua abaya na kuiacha wazi mapaja. Tayari akapanda huku anayalamba. Vita ile yenye maslahi ya kimahaba ilizidi kusogea juu. Mmoja anapambana kulinda, mwingine anaipambania ili aipate. Wakati Farida akitumia nguvu nyingi kujinasua kwenye ule mtego, mwenzake alitumia ulaini wa mwili zaidi akadili na hisia zake, maana anajua mkate mgumu wake yake chai. We wifi, mistaki, alilalama Farida, lakini wakati huo tayari alishakuwa ameshapatikana. Alishindikana. Kila kitu alichojaribu kufanya ikawa ni ngumu kujinasua kwenye ule mtego ambao Deonora alishakuwa ameutega na amejipanga kisawasawa. Mchozi wa huzuni uliochangamana na hisia kali ulimtoka. Kwa kuwa alikuwa amelala chali, huo mchozi ulipomtoka Farida ulishuka moja kwa moja na kupita kwenye sikio. Wakati huo kichwa cha Deonora alikuwa anakitazama kichwa cha Deonora chenye fujo kilichokuwa ndani ya abaya lake katikati ya miguu na kujifunika kama anajifukiza. Ndani pale kati sokoni paliposaziwa na kichani cha ndizi mbili za kubanana, alikuwa anapatekenya na ulimi bila kupumzika. Kote anatembeza kiumaridadi, juu chini, nje ndani, kule na huku. Halafu akitoka hapo anaupima urefu wa reli kwa kutumia kile kiungo ambacho kazi yake kuu ni kuonja. Sasa kilikuwa kinazama kwenye ile sehemu isiyompalaza mwonjaji, ila anayeonjeshwa ndo anapata raha. Farida aliendelea kulalama kimahaba, huku analalamika kutoka na kimahaba. Anamlalamikia wifi yake bila kupata jibu. Wifi mtu alikuwa kazini, yuko busy, hisia zimemzidi na zimezidi akili. Anaendelea kumfanyia mautundu Farida aliyekuwa chini. Moyo una furaha zaidi mshawasha wa kuneemeka na edeni ya tunda. Anakoroga maji ya kwenye kile kisima, anachafua bila ustaarabu kwa kutumia mwiko wake, ule mwiko wa kinywani. Tena akataka vitu viwe hadharani, si kwenye mafumbo, kutokana na ilivyo asili yake ya kuupenda uhuru. Ndio sababu kule kisimani alihakikisha sentensi anaifungua kwenye mabano, akazichambua mada na kumwingiza mjumbe kwa ndani sana ili aitafakari hali kwa kina, maana hoja za juu nyepesi tayari alishakuwa amezichambua vya kutosha mpaka zikaeleweka. Masaa matatu yenye nguvu yaliibadili historia ya wale warembo, mke wa mtu na wifi yake, wakawa si wale tena. Ijapo Deonora ilimtesa, ila Farida aliteseka sana, maana tangu kuzaliwa kwake hakuwahi tarajia kuwa kuna siku atajacheza ule mchezo mbaya, iwe kusaga, kusagwa ama kusagana. Akakosa nguvu za kuamka, akabaki kitandani amelala. Wakati huo Deonora baada ya kumaliza kazi yake alitoka na kwenda bafuni kuoga. Akamwacha Farida hoi kitandani, miguu katandaza kama nguo zilizoanikwa. Yupo hovyo hovyo, anajuta Farida moyoni kukijua kile chumba cha kaka yake. Aliona ni bora asingeingia kabisa, angeacha na kufanya mengine. Akili yake ilikuwa imesimama, wala haiwazi chochote. Yule Farida wa kuache akawa sio huyu wa sasa ambaye limemkuta jambo, maana haelewi. Mkono kauinua na kuweka kwenye kiganja, ameshika tama huku kalala kifudifudi. Yupo tu Farida, haamini leo hii yeye na baya lake kafanyiwa ubaya. Okay, mdau, sehemu ya 5 ndo tumeishia hapa. Tukutane tena kesho Jumapili mida fulani ya jioni jioni, maana leo tumetupia asubuhi, Jumapili itakuwa jioni. Tuendeleze tujue nini kiliendelea baada ya hapa. Yule Deonora aliyekuwa mpole sasa kamwingia wifi yake kinguvu kutokana na kuzidiwa na hisia na kukosa kwa kwenda. Kaamua kumwamshia popo wifi yake. Haya sasa. Tuone nini kitafanyika. Nini kitafuata baada ya hapa? Maamuzi gani atachukua huyu wifi yake?
Na Deonora je, itakuwaje? Hali yake itakuwaje baada ya hicho kitendo? Basi Jumapili usikose, mida yetu ile ile saa 2 saa 3 hivi tunatupia kipande kama kawaida, si eti? Okay, mwandishi kama kawaida Dastan Kahwili, jina la mwandishi Story Killer. Ndo pia naye simulia, naandika na kusimulia. Karibu tena mdau, uendelee kualika marafiki, ndugu, wadau wote wanaopenda story, wanaopenda simulizi. Ukurasa huu hapa tumefungua tayari hapa YouTube. Ni channel inaitwa Stories za Dastan. Ukiingia ukisearch utakuta hapo, utakuta kazi za nyuma niliyoandika kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hapa tulipofikia. Na siku hizo nilizotaja, siku unazotupia ni Jumatano, Jumamosi asubuhi na Jumapili jioni. Basi unaweza ukanitafuta kwa siku hizo ili uangalie kama nimetupia mzigo mpya. Bila shaka itakuwa hivyo. Sikitokea bahati mbaya inakuwa ni dharura ndogo, lakini ni kawaida kila siku hizo nilizozitaja mzigo mpya unakuwa unawekwa. Karibu, usichoke. Tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kutiana moyo na watu wazidi kuwa wengi. Na nikawa nimefuatilia maelezo kwamba kuna watu wakanielekeza kwamba hata kama account yangu iko mwanzo, lakini watu wanaweza kuendelea kusubscribe, ila sema sehemu ya comment ile ndo huwa inasumbua kwa account iliyokuwa mwanzoni. Okay, basi mdau, kama utaingia kwenye ile account yangu ukisearch sehemu ile juu ya kusubscribe, basi una subscribe kabla ya kuendelea kufuatilia kazi chini. Subscribe kwanza pale juu ili nani, maana subscribe yako, kitendo cha kusubscribe na kuingia chini, wale subscribe ndio wanaofanya account yangu kuwa hai na ndio watakao nifanya niendelee kuwepo hapa zaidi na zaidi, maana account kisha kuwa hai na maana kwamba ita wa subscribe wakiwa wengi itafikia vigezo na YouTube wanaweza kaanza kunitambua na kuanza kunilipa, na hapo ndo nitakuwa nazidi kufanya kwa nguvu na rasmi zaidi kwenye hii account. Okay, namba yangu ya WhatsApp ile ile ya Halotel 0627 790647. Ukitazama hapo kwenye kio, kwenye cover ya story upande wako wa kushoto utaiona hapo. Unaweza kama hujasikia vizuri unaweza ukatazama hapo ukacopy ukachukua kwa ajili ya maoni, ushauri, mapendekezo na pongezi, sawa, inakuwa ni vizuri. Pia hata kama unaweza bila namba, pia kuna kwenye hii channel yangu kuna sehemu ya kupost, unaweza uka chini hata ya story hii pale sehemu nani, unaweza ukajua tufanyeje. Lakini kwa namba, kwa sababu account iko mwanzoni, kwenye maoni inaweza kaa inasumbua, lakini ukachukua namba ukanitumia WhatsApp, ukanitumia kwa message ya kawaida, kwa maoni na ushauri, na kwa safi mpaka pale account itakapokuwa active zaidi kwa siku za usoni, basi tutakuwa tunazidi kushirikiana na mawasiliano yatakuwa mepesi zaidi. Asante na nikutakie Jumamosi njema.